Uponyaji kwa ajili yetu, imenena na baraka kwa ajili yetu, imenena ufungulivu kwa ajili yetu Bwana, imenena na ushindi kwa ajili yetu. Damu yako ambayo Bwana tunaiitia siku ya leo, damu ambayo ni ya thamani iliyomwagika pale Calvary, damu ambayo imesimama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kutuondolea kila aina ya uharibifu ambao shetani alipanda katika maisha yetu. Damu hiyo ya thamani Bwana, tunapoitia jioni ya leo, tukisihi neema yako na rehema zako zikaonekane katikati yetu. Mungu wangu na Baba yangu, katika ughafilifu wote Bwana, bado nakukaribisha ukaendelee kutuhudumia hata jioni ya leo. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu katika maombi yetu, Mfalme. Baba yangu, tumeupanda mlima, tuko katikati ya mlima juu. Tumefika katika kilele cha mlima wa maombi yetu ambayo ni siku ya leo ya Jumatano. Siku ambayo Bwana katika mlima huu ni mahali ambapo unapotutengeneza na kuturekebisha, ni mahali ambapo unapotuandaa ili tukaweze kushuka katika mlima huu kwa ushindi, tukapate kushuka tukiwa tunakimbia, tukiwa na nguvu tele. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika siku ya leo na saa hii. Kila mmoja aliyefika mahali hapa Mfalme, naomba neema yako ikapate kuonekana kwake sasa. Kila Bwana uhitaji ambao ulioko ndani yetu, kama jinsi tulivyofanya tukakwea katika mlima wako mtakatifu jioni ya leo, ninaomba Mfalme wa amani ukajihudhurisha katikati yetu, ukisema neno lako ambalo Bwana linakwenda kufanyika uponyaji, ukisema neno lako ambalo linakwenda kufanyika ukombozi, ukisema neno lako ambalo linakwenda kutuinua tena kwa upya, neno lako linalokwenda kutufungua fahamu zetu na macho yetu, ili tuweze kujua ni namna gani yatupasayo kuishi na kutenda na kufanya, ili Bwana yale ambayo Mungu uliyokusudia kwa ajili yetu yasizuilike kuja kwetu. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu sasa mikononi mwako. Wacha neema yako ikatoshe katikati yetu. Wacha nuru yako ambayo Bwana uliahidi kwetu kwamba umeiachilia ikaangaze sasa. Na kwa sababu tumepanda, tuko kwenye mlima wako mtakatifu juu, tupe wepesi wa kuiona nuru yako Mfalme katika hatua tuliyofikia. Wacha siku ya leo ni siku ya kuona wema wako. Wacha siku ya leo iwe ni siku ya kuona nuru yako. Wacha siku ya leo ni siku ya kuona mkono wako. Wacha siku ya leo ni siku ya kuona wema wako ukijidhihirisha kwa jinsi ya pekee. Wacha siku ya leo ni siku ya pekee ambayo Bwana yale ambayo ulikuwa umekusudia katika maisha yetu ndipo unapokwenda kuanza sasa kuyaachilia katika ulimwengu wako wa rohoni, Mfalme, ili Bwana tukapate kuingia katika lile joto la upokelevu, ili Bwana uweza wako Baba ambao unaokwenda kutukirimia neema ambayo Bwana umeiachilia kwetu, tukaweze kustahimili wakati wa kupokea kwa sura na jinsi ambayo Bwana unakwenda kujiachilia kwetu. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunapoiweka madhabahu hii chini ya uweza wako na mamlaka yako Bwana, neno lako la uzima, neno lako la wokovu, neno lako la ukombozi likashuke sasa katika madhabahu yako hii, likaseme na mioyo yetu. Wacha nafsi zetu ziwe tayari kupokea. Napotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya mkono wako ulio hodari. Jihudhurishe sasa Bwana kupitia neno lako. Malaika mnaohusika na kutumika katika ibada ya neno, ninawaweka sasa mkasimame katika zamu zenu. Kila moyo ulioko mahali hapa mkaufungue kama mnavyofungua kitabu kwa ajili ya kuanza kuandika katika vibao vya mioyo yetu yale ambayo Bwana anakwenda kusema nasi. Mkahusika kutusikizisha yale yatokayo katika madhabahu takatifu ya Mungu. Bwana Yesu, tuko mlimani pako sasa. Bwana Yesu, tuko katika hema yako, katika mlima wako mtakatifu, mahali ambapo sio rahisi kusimama, sio rahisi kukaa, ni mahali ambapo ni patakatifu pako Bwana. Na ndiyo maana leo hii tunaiheshimu siku ya leo, tunaiheshimu siku ya leo ambayo Bwana umetupa kuifika. Twasema asante kwa kuwa Bwana ni wema tu wako umetuwezesha kufika hapo. Nasi Baba twajitiisha chini ya mkono wako sasa. Achilia sasa neno lako takatifu. Roho Mtakatifu ukahusika katika kutufundisha, ukatufafanulia na kutufunulia yale yatupasayo kuyajua, yaliyokuwa yamejificha katika siri, yaliyokaa sirini patakatifu, na ukayaweke wazi kwetu.
Tumekwea tukapanda na tumefika katika kilele cha mlima. Ukayaweke wazi na kuyafunua sasa, ili kila mmoja anaposhuka kutoka katika kilima hiki kitakatifu akashuke akiwa na majibu yake. Kwa utukufu wako Mfalme, twajiweka wakfu chini ya mkono wako saina wakati huu, neema yako ikatoshe katika jina la Yesu. Asante Yesu Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi. Hebu turudie tena huo wimbo.
Haleluya. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu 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 yatuweka huru. Damu ya Yesu yatuweka huru. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Mema. Damu inanena mema.
Kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya utakatifu wako. Sisi tusiostahili mbele zako, umetustahilisha tukaanguka mbele zako, umetustahilisha hata tukaweza kupaza sauti zetu kwako, umetustahilisha tukaweza kuliitia jina lako, umetustahilisha tukaweza kunena juu ya damu yako. Bwana Yesu, unastahili sifa, heshima, adhamu, maana wewe ni Mungu. Hata ninaposimama mbele yako natetemeka kwa sababu sistahili, lakini nashukuru kwa sababu umenistahilisha Bwana. Asante kwa ajili ya wema wako ambao sisi kama watoto wako umetupa kibali hicho. Kwa ajili hiyo Baba, nakuja mbele zako nikisema asante, na kama jinsi ambavyo mioyo yetu imeanguka mbele zako, naomba Baba ukapate kutuinua tena kwa upya. Wacha mkono wako ule usioshindwa na jambo lolote ukatende katika maisha yetu leo. Hakuna ambacho kimejificha kwako ambacho Bwana usichokijua. Na hata tukinyamaza kimya tusiposema bado wewe unajua. Hata tukinyamaza kimya tusipokusifu bado unajua. Basi katika ukimya wetu Bwana, tunahudhurisha mioyo yetu kwako, tukiikabidhi mezani pako Bwana, kwa utukufu wako Bwana. Ukatukuzwe wewe juu ya maisha yetu, ukainuliwe wewe juu ya maisha yetu. Wacha jioni ya leo ikaitwe jioni ya turnover. Wacha jioni ya leo iitwe jioni ya kugeuka. Wacha jioni ya leo ikaitwe jioni ambayo Bwana, ile siku ambapo Yakobo alikutana nawe aka wrestle with you na hakukubali kuachiwa wala kukuachia. Aling'ang'ana na wewe, mfalme wa amani, maana alijua atakapokuachia atabaki kama alivyo. Lakini Bwana, kwa sababu hakukubali, aling'ang'ana kukushikilia wewe, ndiposa Bwana majibu yake yalikuja, ndiposa Bwana mabadiliko ya maisha yake yalitokea, ndiposa sura mpya ya maisha yake ilifunguliwa, ukurasa mpya wa maisha yake ulifunguliwa pale, jina jipya ambalo lilibeba taifa lilifunguliwa pale. Bwana Yesu, niko mbele zako,